Bwana, baada ya mchezo wa dabi kuweza kumalizika, unajua maoni yamekuwa ni mengi na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake. Sasa kuna kile ambacho ameweza kukiandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikasema ngoja nikupitishe ujue ni kitu gani ambacho ameweza kukiandika. Unajua kwenye mechi za watani wa jadi, basi kila mtu akipata ushindi kuna namna kama anatafuta na kitu pia cha kuendelea kuhakikisha anatamba mjini. Unajua Simba ni moja kati ya klabu ambayo imepitia misukosuko mingi mno kwa upande wa viongozi, pia wachezaji na vitu vingine kama hivyo. Sasa semaje Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mchezo kumalizika akaandika, mna bahati sana nyie, leo tulikuwa tunawafanya vibaya. Comment ya kwanza, yani ndio caption ya kwanza ambayo ameweza kuiandika baada ya dakika 90 kuweza kumalizika. Comment, post ambayo nimeona pia hata Hassan Bumbuli ambaye alikuwa ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Young Africans akaandika, amekuja aka comment akaandika kwamba tuliamua kung'oa magoli tu, Ahmed Ally hakukuwa na namna nyingine, akamaliza na emoji za kucheka. Lakini semaji ya kuishia hapo, akarudi tena na kuandika mna timu nyingine ya kucheza na sisi? Ameuliza au nyie ndo au ndio mmemaliza hapo? Yani ni posti fulani hivi za vijembe. Posti ya kwanza imepata comments zaidi ya 15,000.2 na likes zaidi ya 15,000.2 pamoja na comment 2407 huku zikiwa zinaendelea. Lakini pia posti ya pili ni likes 15,000.4, comment zaidi ya 1,928 ambayo amekuja kuuliza mna timu nyingine ya kucheza na sisi au ndio mmemaliza hapo? Kisha akarudi tena na kuandika nukuu ya kile ambacho likizungumza Wallace Karia, mwamuzi atakayeharibu huo mchezo sio tu kwamba ataondoka kwenye mpira maisha, tutamfungulia na mashtaka ili tumfunge, hakututakuwa na masiara. Hilo mimi nalizungumza wazi kwa sababu sehemu kubwa wanatuletea matatizo ni wao. Rais wa TFF Wallace Karia ameposti ile video ambayo inaonyesha maamuzi ambayo yalifanyika na mwamuzi wa mshika kibendera, lakini pia Djigui Diarra akiweza kuzungumza na mwamuzi huyu kisha akamaliza hivyo. Yani kuna namna kama anaendelea kurusha vijembe na kuendelea kuchochea kile ambacho kimeweza kutokea leo, maamuzi makubwa au uamuzi mkubwa uweze kufanyika na baadaye tuone mtu akiweza kufungiwa maisha kwenye kile ambacho kimeweza kutokea katika mchezo wa leo. Lakini pia kwa semaje Ahmed Ally, Ali Kamwe, yani kutoka kwa Ahmed Ally tunaenda kwa Ali Shaban Kamwe ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Young Africans. Yeye kwa upande wake amekuja akaposti baada ya kuposti kile kikosi akarudi akaposti matokeo na kuandika alhamdulillah tumepata pointi muhimu, akakaa emoji ya kupokea kisha gwara kwa wana Dar es Young Africans. Posti ambayo imepata zaidi ya likes 10,000.6 pamoja na comment zaidi ya 1,806 na riposti za kutosha. So akarudi tena akaposti msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Machi 1, 2026 na kuandika pointi 5 clear wachawi haya wachawi hii, akaweka emoji za kucheka, ambayo kwenye huu msimamo ambao ameweza kuposti unaonyesha Yanga inaongoza kwa pointi zake 29 wakifuatiwa na JKT Tanzania 28, kisha Simba mechi 11 michezo mechi 11 wakiwa wamekusanya alama 24, pointi 5 wakiwa nyuma ya Dar es Young Africans. So watu wanarushana vijembe huko kuweza kuonyesha kwamba matokeo ambayo yametokea kuna namna, kwa upande mmoja ni furaha, lakini pia kwa upande mwingine pia bado ni furaha, huku kikosi cha Yanga kikiwa bado kinaendelea kujiuliza vipi kuhusiana na performance ya leo. Akikosekana Pacome Zouzoua ndo kuishi na hii na hii na hii, hakuna namna, ama kikosi kama kikosi kinapaswa kuweza kujitathmini na kuona ni kwa namna gani ambavyo kinapaswa kuweza kupata matokeo kwenye mechi kubwa kama hizi. So tusubiri tuone. Ile kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na kuwa mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_it's PM Short. Usiache kuweza kudondosha komenti yako. Till next time.